Hii leo wakati katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akizungumza na wahariri pamoja na waandishi wa habari kwenye ofisi ndogo za makao makuu ya chama hicho Lumumba jiji la Dar es Salaam Ijumaa Septemba 13, 2024, ameweza kuzungumzia kuhusiana na moja kati ya magenge ambayo yanaweza kuichafua CCM na kwamba CCM sio wajinga kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Sasa nitakusomea hapa kile ambacho amekiandika Godbless Lema kuhusiana na namna ambavyo ameweza kushtuka na hii kauli. Sasa ni kurudishe kile ambacho alikuwa amekizungumza Emmanuel Nchimbi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye taifa hili. Sasa amesema taifa letu sasa linapita katika mtihani mwingine tukiwa na changamoto kubwa ya hofu miongoni mwa wananchi, hofu ambayo hatuwezi kuipuuza na ni lazima tuizungumzie. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ukurasa wa 156 kipengele cha 105K tulisema moja ya jambo ambalo tunalolifanya ni kuliwezesha jeshi la polisi kuendelea na jukumu la kudhibiti hali ya uhalifu nchini, kudumisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zake, kudhibiti ajali za barabarani na kuongeza kasi na ufanisi wa upelelezi kwa kesi za makosa ya jinai na nyinginezo. Kwa vyovyote vile, suala la amani, utulivu na usalama wa raia na mali zao ni pamoja na ahadi ya muhimu ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa raia, ambapo utekelezaji wake unasimamiwa na jeshi la polisi. Mtu yoyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yeyote anayeshiriki katika kuteka raia au mtu au kikundi kinachoshiriki mauaji ya raia au kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi watafanya hivyo wakijua wanataka kuharibu taswira Chama cha Mapinduzi CCM mbele ya umma. Hivyo kwa namna yoyote ile, ni mtu au genge la watu linalojihusisha na utekaji nyara watu na kuua watu haliwezi kuwa na nia njema na chama cha CCM. Ni mwendawazimu peke yake anayeweza kusema kwamba CCM inafanya jambo kwa kujiumiza yenyewe. CCM si chama cha watu wajinga, bali ni chama cha watu wanaojua kila wanachokifanya, kila matokeo gani jambo la utekaji na mauaji madhara yake kwa umma ni umma kukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua kinachoweza kusimamia taratibu au kufanya matendo yanayofanywa matendo ili kukosesha wananchi uhuru wake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Nchimbi kuhusiana na namna ambavyo ameona kuna matukio haya ambayo yamekuwa yakiendelea na akiweza kuanika wazi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye pia akaweza kumjibu Nchimbi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, Godbless Lema ameandika haya yafuatayo, na nukuu hapa mtazamaji wa Baharia TV kile ambacho amekiandika Godbless Lema. Amesema hivi: ukitekwa wewe au mtoto wako, hili genge litakoma kufanya utekaji na watekaji wote watakamatwa. Iko siku mtajua kucheza na uovu ni dhambi inazunguka. Mungu hadhihaiki, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Godbless Lema bado hajakubaliana na ukweli ule ambao alikuwa anauzungumza Emmanuel Nchimbi kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, ikiwa hata Chama cha Mapinduzi chenyewe pia hakijui ni wakina nani ambao wamekuwa wakifanya matukio kama hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kulichafua taifa la Tanzania, huku kila mmoja akiweza kuzungumza kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Mtu wa kwanza akasema kwamba rudia tena kusikiliza press yake ndugu Nchimbi, hakika anamaanisha anachokisema. Mtu mwingine akasema kwamba acha vipofu usiku wataona wote. Mwingine akasema Uingereza ulimaliza fitna zako. Mwingine akasema kauli hizo za leo askari asiwe na sare huchukii tena, mkiwa zaidi ya mmoja na gari binafsi.
Ni bora mkaniua ndugu zangu, wakaja kuchukua mwili ukiwa kituo cha hospitali. Mwingine anasema kinachoumiza zaidi ni kwamba nchi haiko salama kwa barabara zote za Rais Samia, badala ya kujihusisha na maendeleo, sera za muda mrefu za uwekezaji na mijadala chanya, lakini rais yeye anaweza kutengeneza sheria kandamizi kupitia serikali yake dhaifu kubaki madarakani. Mwingine anasema yani asiposema Mwamposa kuhusu Mungu watu wanaamini kabisa anachozungumza Lema. Mwingine anasema kwamba genge ambalo linateka wakosoaji wa serikali tu lazima CCM ina manufaa, maana haya yote yanatokea kwa sababu CCM na polisi wanataka tuache uongo. Mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Lema, kama mwenyekiti wa chama mkoa, mwenyekiti wa chama kanda kaskazini, nilikuwa nina dukuduku langu kwa ajili ya jambo letu la tarehe 23 Septemba. Kila mkoa katika kanda yako na nchi nzima, msafara uwe wa watu 5,000 siku hiyo tufike watu 300,000. Mwingine anasema kosa lake hapo ni nini? Au mlitaka aseme nini? Au ndio kila kitu ni kukosoa tu? Mwingine anasema kaka mkubwa punguza nongwa. Mwingine anasema wapi Nchimbi amedhihaki Mungu kutumia maandiko ya uzima kudhorofisha akili ambazo wakati mwingine hazitokani na roho ya Mungu, na ni kipi ambacho mnakiwaza nyinyi? Mwingine anasema njia ya kupita na kituo cha mwisho ndivyo ambavyo kimekuwa kikiendelea huko, hususan kwa hawa watu ambao wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani basi kumekuwa mnaendelea kuandika hivyo. Mtu mwingine akasema kwamba jamaa wanajaribu kuchochea moto ili nadharia ya kwamba mwamba kalamba asali. Mtu mwingine akasema kwamba nadhani kuona watuhumiwa hawa walitajwa na Mbowe wakiwajibishwa mara moja. Mtu mwingine anasema kwamba CCM ni chama cha hatari sana. Mtu mwingine anasema kwamba ifike hatua ya nyie viongozi waandamizi wa Chadema alike Mbowe kwa jicho la tatu, maana wengine tunamuona kama ngao ya serikali na CCM. Ukianzia ule mchakato sijui wa maridhiano, ile ilikuwa mchezo wa kuigiza ili wapoteze poteze muda wa kudemand katiba mpya. Mwingine anasema Nchimbi anajidanganya mwenyewe. Mtu mwingine anasema kwamba naitamani amani kuliko chochote kile, Mungu atusimamie ili kipindi isifike mahala unatafuta kaka, dada, mama, baba au mdogo kisa hujui alipo. Mungu Bwana ni mkubwa sana. Mwingine anasema huko CCM kumejaa dhuluma. Mwingine anasema waandishi wetu bwana. Mwingine anasema wamemwaga mboga, basi Chadema wekeni ugali ili na sisi tule. Mwingine anasema hawa ndo bado wanajua tupo miaka ya 96, ndio maana akili zao zimeganda. Mwingine anasema kwamba Watanzania wameshaelimika muda sana baada ya haya mambo kujitokeza, propaganda hizi, maana alikimbia mdahalo wa vyama vya siasa, wanajua waliokuwa wanakizungumza. Mwingine anasema hilo genge lina akili sana mpaka linateka na kuua upinzani tu, mwenda wazimu tu ndo anaweza kumuelewa huyu mzee. Kama ni genge la uhalifu it means lina madaraka makubwa mpaka jeshi la polisi limeshindwa kuwatambua. Siasa za CCM ni haki sana. Mtu mwingine anasema kwamba leo ndo nimeelewa Nchimbi, kumbe huyu jamaa ni smile killer, yaani anaongea kwa utulivu, anatabasamu na kutupa jokes za hapa na pale, lakini msaidizi wake wa Brazil anafanya dirty work nyuma ya pazia. Mwingine anasema hapo ukiingia kichwa kichwa utasifiwa, huyo ni wa kijani. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi huko mitandaoni, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi anahitaji kuweza kuendelea kulipigia kelele. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.